Tosha sasa, tosha sasa, twende kwa jambo lingine. Amen. Yes, tunataka kwenda hatua ingine, maana Mungu wetu ni mwema. We love singing and we still love to hear from God. Tuna Mungu wa kusifu, tuna Mungu wa kutukuza, tuna Mungu aliyetupenda. Ndiyo maanake tunafurahia tunapomsifu kwa sababu tuna Mungu. Tunaweza kukiri kama vile Biblia inasema ya kwamba tuna Mungu mkuu anayetupenda. Kwa hivyo nataka tuingie katika nafasi nyingine sasa, kwa maana mnajua leo ni leo, leo ni leo. Kwa hivyo ili tuokoe kila jambo, si unaona talent zimeanza kuingia sasa hivi. Haya, sawa. Hiyo ni mojawapo ya talent za kujifanya malaika. Yeah, una act kama malaika. Hiyo ni mojawapo ya talent za aina hiyo. Lakini kwanza, ambia jirani, kwanza kuna kitu Mungu anatuletea. Tunataka kwanza tusikie hicho ambacho Mungu anatuletea. Haya, sijasema eti tupige mayowe, sijasema tupige nduru, lakini nimesema kwanza kuna jambo ambalo Mungu ametuletea. Tunataka kuweka msingi wa talent, ili tunapoleta talent zetu tuwe tumezijenga katika msingi wa neno la Mungu. Kwa hivyo naomba tusimame tuombe Mungu, na usimame bila ya kupiga makelele, simama tu ukiwa umetulia, ili tupate kumleta mchungaji atuletee ujumbe wa Mungu katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, twakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Yale umetutendea ni makuu, hatuwezi kuyaelezea. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi kuelezea ukuu wako Mungu, kwa maana umetufikisha katika jioni hii na tunaamini umetuandalia makuu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante kwa maana umemwandaa mtumishi wako. Tuko tayari Bwana, umtumie jinsi ya mapenzi yako, anene nasi, anenee maisha yetu. Tuinue kiwango kingine kupitia kwa neno lako, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuombea neno. Tukaribishe neno kwa makofi na kwa shangwe katika jina la Yesu. Karibu sana.
Praise the Lord. Bwana inuliwe sana. Bwana inuliwe sana. Salimia mwenzako umwambie you are wonderful person. Msalimie umwambie wewe ni wa ajabu sana. Praise the Lord. God bless you. Nyinyi ni watu wa dhamana mbele ya macho ya Mungu, na kama tunaweza paguziwa hapa kidogo, mtumishi wa Bwana kidogo tu papaguzwe, patafutiwe kitu kapaguze kidogo. Hao watu wameiba sana. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. God bless you. God bless you. In the name of the Lord. For the next some few minutes, I will bring the word of God here by the help of the Holy Spirit. And I know you are going to be present of the Lord in the name of Jesus. Kwa majina naitwa Pastor Moses Irungu. Nianze na introduction. Na kwetu ni kule Gilgil East. Ninahudumu chini ya Deputy Bishop wetu Waweru, Bernard Waweru. Na Yesu ni Bwana, ameniokoa. Yesu ananipenda. Ninamfurahia Bwana kwa sababu ya kunichagua wakati nilikuwa sijifahamu, akanipatia tumaini katika jina la Yesu. Mimi ni baba wa watoto wawili vijana na bibi mmoja. Mmoja anaitwa Bezalel na mwingine anaitwa Eldad katika jina la Yesu. Praise the Lord. Sasa mumelijua katika jina la Yesu. Sasa tunaweza ingia kwa neno la Bwana kwa sababu hatuna wakati mwingi. Tuingie kwa neno la Bwana alafu tuende section hiyo ingine katika jina la Yesu. Tusomewe katika kitabu cha Leviticus 6:12 na mwingine atafutage kitabu cha Ezekieli 37 ile tunajua sisi zote katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Leviticus 6 kuanzia 12 katika jina la Yesu. Ujumbe ambao ninaleta siku ya leo ni wa revival ama ufufio katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua wengi wanafahamu ufufuo ni kusema namna gani, kwa sababu leo kuna ufufuo unaenda kutendeka mahali hapa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Leo kuna mambo inaenda kufufuka katika jina la Yesu. Leo kuna mambo ilikuwa imezikwa inafufuka katika jina la Yesu. Nasema leo kuna vipawa ambazo zilikuwa zimefungwa, leo Bwana anazifungua katika jina la Yesu. Leo kuna makaburi ambayo yatafunguliwa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Tusomewe katika jina la Yesu.
Mambo ya Walawi 6 mstari wa 12. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Amen. Sasa Ezekiel 37. Ezekiel 37. Hallelujah. Anza soma hiyo moja.
Haya, Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Amen. Hata tufikisha hapo kwanza katika jina la Yesu. Kwanza kabla sijasahau niseme niko na shukrani mingi kwa sababu ya Mungu. Kwanza ni kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya nafasi hii. Na pia niko na shukrani kwa sababu ya Bishop, kwa sababu ya kuona ninastahili kusimama katika mkutano wa leo, na kwa sababu ya kamati yote ya vijana ikiongozwa na wa patron Reverend Mugo na wengine wote ambao wanashikiliana nao katika ule uongozi wa vijana ya district. Niseme shukrani sana, ninahisi kunyenyekea katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na shukrani zingine pia ni zako, kwa sababu uko pale utasikiliza neno la Bwana na pia utaweza kulipokea kwa moyo wako. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ambia mwenzako moto. Msalimie high five, mwambie moto. Mwambie kuwa fire, kuwa moto. Mwambie pokea moto. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu usizimwe. Moto wa madhabahu usiweze kuzimwa katika jina la Yesu. Ambia mwenzako usizime Kikiteremka. Hey, praise the Lord. Ndio hao walitusumbua, unasikia wako sijui mbugani, sijui wako wapi. Kazi yao ni kutembea tembea, wakijaribu kutafuta vitu za kuambukiza uchafu. Praise the Lord. But today Ezekieli akaambiwa, je, mwana wa mtu, hii mifupa inaweza kuishi hai? Alipoangalia akaona hata yeye hawezi akaelewa. Akaambia Bwana, wewe ndiye unajua, kwa sababu kwa Bwana yote inawezekana. Katika jina la Yesu, salimia mwenzako mwambie yote inawezekana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Akaambia mifupa, wewe Bwana anasema, sikia neno la Bwana, utaishi hai, utaishi tena. Praise the Lord. Lakini wakati anaangalia, hata yeye anashindwa kutoa maneno, kwa sababu elamu hata kama unakaa namna gani, kuna nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Akasema ya kwamba mifupa hii itaishi kwa sababu ya sauti ya Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. And the Bible says ya kwamba hawa ni mifupa ya watu wa Israeli, ya jeshi la Waisraeli. Sema jeshi, sema jeshi linafufuliwa leo, jeshi linarudi tena katika jina la Yesu. Ulikuwa unategemewa kwenu kwa kanisa, lakini leo wanajeshi umekuwa mfupa. Zamani ulikuwa unatumwa, nenda uipishe, nenda utuongoze, nenda kwa maombi, unaenda. Ulikuwa unaambiwa leo ndio utatuongozea semina, unaenda. Ulikuwa kama gari inajipeleka, ulikuwa kama Subaru, sema Subaru inapigwa nini naso. Leo umekuwa wheelbarrow, ni kusukumwa pale, uliashwa utakutwa pale. Kama leo ni Disemba utakutwa pale, tunakusukuma Januari. Praise the Lord. Na Februari unasukumwa, sema ninajipeleka tena kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Sema fire. Wakati Samsoni alikasirika, akashika mabweha, sema bweha, bweha 300, akawashikanisha wapi? Mikia mbili kwa mbili. Praise the Lord. Leo ni usiku wa kuunganisha mabweha katika jina la Yesu. Tunasema leo tutaangamiza agano ya Wafilisti katika jina la Yesu. Bweha moja inafunguliwa, inafungiliwa, inafunguliwa, inaelekea Baroko, sema Baroko. Ingine inafungiliwa inaelekea Kikopey. Ingine inafungiliwa inaelekea Central. Ingine inafungiliwa inaelekea East. Ingine inafungiliwa inaelekea Kendale. Ingine inafungiliwa inaelekea Epuro. Ingine inaelekea Baroko. Praise the Lord. Hallelujah. Sema kasirika. Lazima tukasirike. Samsoni.
Zingine zimelala kwa kaburi, lakini Ezekieli kazi yake ilikuwa ni kwenda pale, hata kama kunaonekana hakuna matumaini. Ninasema kwa Bwana, hata kama wengine wameingia mpaka kwa madawa, ninasema kuna matumaini kwa sababu Mungu yuko katika jina la Yesu. Sisi watu ni kutabiri, kazi ya mgurumo, kazi ya breathing is from the Lord. In the name of Jesus. Praise the Lord. Mwenzako, be fire. Hallelujah. Wakati unakuwa fire, hata makokoroach. Sijui kama unaangaliana cockroach wakati wote stima ikizimwa wanafanya nini? Unashindawa walikuwa wapi? Hata makokoroach huku leo stima ikizimwa watatokea, lakini ninasema ni wakati wa moto wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hey, siku moja nilienda mahali huku Western kulikuwa na kunguni. Wakati mnazima taa, kunguni wanatokea. Hey, nikauliza mwenzangu, hii ni mambo gani? Mimi sikuwa nimekuliwa na kunguni tena. Nikamuuliza, ni nini hizi zinanuka vibaya? Ambia mwenzako, shetani ananukaga vibaya vibaya. Praise the Lord. Asili ya shetani ni kunuka. Ukitembea na mtu ameambukizwa mapepo utanuka vibaya. Kitu kingine utapata uchafu. Ambia mwenzako utapata uchafu. Haleluya. Shetani na uchafu ni kitu, ni brother na sister. Haleluya. Hata ukiona kijana ameanza kudevelop ka uchafu, ujue shetani ameanza kumkaribia. Praise the Lord. But today, leo Bwana anaashiria moto wake katika jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Eliya akasema leo, leo, leo ni leo. Ambia mwenzako leo ni leo. Ambia mwenzako moto umewaka leo. Moto umewaka katika jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Eliya wakati aliona tabia zimekithiri kule, hakuna mtu anamkiri Bwana, hakuna mtu anampenda Bwana, akasema leo ni leo. Praise the Lord. Ambia mwenzako the source of fire can only be God. Musalimie high five, ninamaliza. Mwambie the source of fire can only be the Lord. Praise the Lord. Msishindwe moto itatoka wapi? Ni kwa Bwana. Praise the Lord. Eliya akasema leo tutaona Mungu wa moto ni nani. Praise the Lord. Tunatumikia Bwana wa moto. Praise the Lord. Haijalishi umekuwa baridi miaka ngapi, lakini tunatumikia Bwana wa moto. Bwana ajibuye na moto katika jina la Yesu. Praise the Lord. Akaambia watu wale wale walikuwa wana trust Baali, akawaambia ni nyinyi mtaanzi mfanye oh, na hakuna kiberiti. Mwambie mwenzako hakuna kiberiti. Bwana alete moto. Kama Bwana ni Bwana ataleta moto. Hata sisi kuna wakati tulikuwa baridi, Bwana akaleta moto. Praise the Lord. Akachoma kazi mbaya. Hey. Praise the Lord. Kasema Bwana alete moto. Akaenda wakaanza kuomba, sijui asubuhi, wakaomba Wakati ule alikuja hana wasiwasi. Praise the Lord. Akaomba ombi, akasema, Bwana, onyesha watu hawa ya kwamba wewe ndiye Mungu na wewe na mimi ninakutumikia. Mungu hata anaheshimisha watumishi wake, hawezi akaangusha watumishi wake. Praise the Lord. Hata kupigwa na dunia mzima, Bwana hataangusha watumishi wake. Hata kuambiwa tutakufa njaa, Bwana hataangusha watumishi wake katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kakuja kwa madara masaa ile aliingia akasema, Bwana leta moto. Praise the Lord. Hallelujah. Moto ikakuja. Leo Bwana analeta moto kwa maisha ya watu wengi, wale wameangamizwa, wale wamesukumwa, wale wamezama. Bwana analeta moto katika jina la Yesu. Roho wa moto wa Roho Mtakatifu, roho wa moto wa utakatifu katika jina la Yesu. Salimia mwenzako mwambie, receive the fire of the Holy Spirit tonight. In the name of Jesus. Hallelujah. Mwambie ukikuwa baridi utapata kipindupindu. Mwambie ukipata baridi sana utakuwa na kipindupindu. Msalimie, mwambie be fiery in the name of the Lord. Praise the Lord. Bwana akashusha moto, moto ukateketeza katika jina la Yesu. Praise the Lord. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, vijana waokoka, wanajazwa na Roho, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Ninakutangazia hivi, hata kama kwenu kanisani ni wewe ulikuwa sumbua, ukirudi utakuwa na moto, utakuwa umebadilika katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hata kama kwenu ni wewe ulikuwa jogoo ya gitari, ukirudi utakuwa na moto wa Bwana, utakuwa umebadilishwa katika jina la Yesu. Utakuwa unasema niende taiga taiga na Yesu, sitaki lingine, mimi nina Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Ezekieli akaambiwa, tabiria hii mifupa itaishi hai tena. Praise the Lord. Wakati alitabiria mifupa ikatoka ikawa jeshi kubwa. Mahali ambapo hakuna matumaini, Bwana hurejesha matumaini. Praise the Lord. Unasema hata kuna familia ambazo hazina matumaini kwa sababu ya maombi yako ya leo, kwa sababu tunaenda kuomba, matumaini yatarejea kwa familia yenu katika jina la Yesu. Ninasema hata magonjwa yale sugu, yale ya kuogofya, leo kwa moto wa Bwana inapona, hautarudi nyumbani na magonjwa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hautakuwa mtumwa wa madawa katika jina la Yesu, kwa sababu leo moto.
Wajua, unajua ni yule mzee kibe. Praise the Lord. Ni kupandapandwa kwa shetani, lakini kwa Yesu the more unakaa unarudi kwa kijana. Praise the Lord. The more unakaa utukufu unajazwa. Ukikaa na kuongezea utukufu mwingine. Ukikaa utukufu mwingine. Ukikaa hata makauga Niliingia mahali nikasikia kijana amesema niende kuokoka, nitaokoka, ninatokea full gospel, kwa sababu anajua kuna Mungu, anajua kuna Mungu katika jina la Yesu. Tiga gũtũcambithagia mani, ĩra mũrataku ndũgatũcambithie, guoko gwitũ nĩ kũrĩ Ngai, usituaibishe wewe na tabia za ajabu ajabu. Umekuwa kiumbe wa ajabu ajabu. Leo wewe ni yule anaitwa aje Ruhuru. Popo. Hajulikani ama ni paka, ama ni panya, ama ni snail, ama ni mbwa, ama ambia mwenzako eleweka. Sasa unarukaruka hapa. Mate uko mahali ukisema niaje, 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 niaje sisi, niaje kuja kuja, praise the Lord. Hallelujah, eleweka. Na unajua pia bati wanapendaga kukaa kwa giza. Bati ni wengine hawapendagi nini? Haleluya, wanahagi kule kwa mawe, kwa giza, na ukiakisha tosh. Praise the Lord. Ambia mwenzako leo watu wanabadilika hapa katika jina la Yesu, watakuwa wa mchana. Uniambia mpaka mahali kama hapa kuna kijana amekaa mahali anaruka msichana hapa pale, shetani. Praise the Lord. Ni roho ya upopo. Wengine wanaenda na hapa kwa kanisa, ukaanza kuweka udo shindwe. Be delivered in the name of the Lord. Today is the night of deliverance in the name of the Lord. Nimemaliza. God bless you.
Amen. Amen. Siatukuzwe Yesu. Siatukuzwe Bwana Yesu. Siambie jirani fire. Siambie fire. Katika jina la Yesu. Siatukuzwe sana Yesu. Lakini sikiliza hapa. Ametuambia hivi, chochote ambacho kimekufa leo kinaenda kufufuliwa. Siatukuzwe Bwana Yesu. Hata hawa ambao tunasikia kwamba wanaenda Karuguve huko, leo wanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Na usikilize lingine, amesema kuna wanyama wanaitwa mende, na mende hawatokeagi wakati ambapo kuna mwangaza, wanatoka wakati stima zimefanya nini? Sasa angalia jirani, muulize, wewe ni mende? Namwambia kama wewe ni hiyo, leo hii lazima uchomeke katika jina la Yesu. Siatukuze Bwana Yesu. Praise the name of the living God.
Kwa sababu Mungu yuko hapa usiku wa leo, na mahali Mungu yupo na mahali Roho wa Bwana yupo, watu wa Mungu huwa wanafunguliwa katika jina la Yesu. So yeyote yule ambaye amefungwa na nguvu zozote za giza, kuna mambo mtu amejaribu kuacha ameshindwa. Unajaribu kuacha dhambi, unajikuta ya kwamba bado unafanya dhambi. Unajaribu kuacha uongo, bado unajikuta unafanya uongo. Usiku wa leo ni usiku wa kuwasha moto wa madhabahu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mwathani agocwo. Nataka kusema hivi, hakuna mtu awaye yote ashawahi kutana na nguvu za Mungu akabaki vile alivyokuwa. Agocwo mũno Mwathani. Ĩtarĩ wanigua mwĩre wacemania na hinya wa Ngai no nginya ũgarũrũke. Namwambia usiku wa leo ni usiku wa kubadilika katika jina la Yesu. Haijalishi unakaa namna gani, hata kama umemeza tarimbo, leo unabadilika katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.